ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمني بنور الفهم وأخرجني من ظلمات الوهم وافتح لي أبواب رحمتك وانشر علي حكمتك يا أرحم الراحمين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hadile chimu katika ayati alqur'aniya fi taati llahi wa taati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Chimu katika aya za Qur'ani za kishfaramusi taa ya mujitu na taa ya mtume. Hizi zote ni aya wenyewe ishikizite ishikizasi wanadamu ajili ya kulazima taa ya mujitu. قال تعالى نهوجتك حتى ولو أنهم إذ ظلموا وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. Maneno kwa hata nashkondoka siku mtuma mtume illa ikiwa siba mtume chatumile shimtumile kwa ajili ya khti'u watu wa amri biidhni ya mujitu. Ismu ya mtume tumila maksudi ya tumila sikuondoka mtume o yaita kukato sifanya mtume o yaita kurefu sikuleta ndiyo taa ya mujitu. Na ho yaingia mujitu bada walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka wastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. Walau annahum law mujitu diyo annahum laqad mu'min si watu mu'min idh dhalamu anfusahum, لو wanadamu wakhiao watakudhulumu roho zao, leo wanadamu waktaasisha kudhulumu roho zetu, dhulmu wenyewe وهذا ظلم لم ينشأ dhulmu nkuru ni shirki, sikuondoka kumshirika mujitu kwa maana ghairullahi waabudia, inna shirka la dhulmun adhim. Leo weshfanya shirki mdhulumile mujitu dhulmu roho dhulumile na mujitu dhulumile haki ya mujitu keshe mahala bado iko dhulmu lghairi kuwawe dhulumile ghairiyo chintu siwo hakiyo siwo hurizo siwo chako na kuondoka na tasarufa chintu cha watu inawe chitu icho kaghasbu kisheboriwa inaweka sarika bozerewa inaweka khiana aminila chitu ichi aminilawe oroshere na tasarufa cha mlalawe na sulo so jisa muntu khabaranilo sio zote hizo huvilwa dhulmu bilghairi na ni khatari bikabair na kudhuluma roho na ghairi na mdhuluma iko dhulmu nafsi ya peke huwa na kingira dhambi dhambi hiyo hainafiba mtu mbali ya peke kana kuvuta hashisha hakuwawe na kuondoka na digo hakudiba roho yote ukidhuluma roho yote na kuna khamri zote hizi huvilwa ni dhulmu nafsi wena kudhuluma ismu wa chintu cha mujitu rabberuba weshfanya ni dhulmu na kudhuluma nafsi yote kasani tunatambura hasara itakuletwa tunatambura ndiwe na kudhuluma roho kamujita watu ala buni kesho mujitu kabisa wa dhulma ndiwo wa dhuluma roho zao kao kuondoka kufanya zintu za mujitu za ile bero kao kulata zintu za mujitu za ile karomio satena chimuntu madamu dhulmu hizi zimingira inayo dhulmu ya shirki ikiwa ni dhulmu ya ghairi ikiwa ni dhulmu nafsi. Isa tena ikiwa ni dhulmu ya shirki labudda we kuwa we kubadiliko cha toba silima sababu ni kufru غير الله kuabudiwa labudda rudi shahada kuruda ndio toba. Dhulmu lghairi haki ya watu kila kumdhira mwenyewe haki au kila kummanafisha. Dhulmu nafsi iselo isa ndio mujitu ya aina kuondokana kuolero walau annahum idh dhalamu anfusahum leo imchingile dhambi Dhulumile roho yo nasula kuweta toba hata ujingo haki ya watu baada ya kuondoka chinipa haki ya watu nasula kuweta toba kwa Mujitu wote wao lo waqtawa ndio madhambi jauka kama mtoto wa khilabe wote watu muumini wachingira dhambi washtambua roho zao kwa wao ingie dhambi kwa khilabe baada khilila kako fastaghfirullaha wa maghfira kama Mujitu wastaghfara lahum rasul mtume kwa maghfira lawajadu llaha sabana ونمعتقد موجود معنى علميا هو موجود معنى يقين وجب بمعنى أفعال يقين باللغة سبق يقين هو معنى موجود للتواب وموجود للتواب رحيم. Isa mwenyewe Rabbul Alamin aya hii kumalize toba hii tajabu mbili yakanda nuhchingira dhulma wasopata toba mbele khililawe unatu chimaliza khililawe kwa istighfar kharibu chimaliza na ya tatu wenawe kwa Mola maghfira. Hizi tatu zikipatikana tapatikana kwa mujitu ni tawabu nikana hizi tatu mo ishtawoa maana nikana mujitu tawabu ipatikana. Na aya hii inakufahamisha sharafu ya mtume makamu ya mujitu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni wasita vitu mabiyasina Rabbul Alamin maadama na mujitu sikachamura indani kake leo kulli muhu khadira kama sikitini kake kama baraka kwa mshairi mmoja na akusha kabisa bila kenda kama lakini mene Rabbul Alamin kumaliza imran na aya sote kwa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. ودم في وقت هاي walikuwa masahaba chimendelo isachi nani tume fi ile hak aya Qur'an ishtumikilozana na meza mtume baada ya mtume kwa haivi kwa Qur'an inapata sharti choko ni aya mansukhu ila sahila aya haikuna sikowa kwa aya hii mtume walikuwa haitu hutumikilowa isam mtume fi ile haivi Mungu tahamulan ilo ni jahili haisiyo sharia ba isa aya iko ya hata isa sababu mtume ni wasita kuwa ndiye shafi'u mudhnibina watu kuingiliwa madhambi shafi'i yao kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Utakuruzana huko safirowa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Jauka hii ichwa ono kubaramisha watu kwa Madina tukumilio mtu kwa kule maana hawa sabuni aya hatazezo hata uko kule kuondoka khilawe sozika maghfira maana takhurani hapa ziwanda za ahlul khair zikile baraka wekaenda kusoma dua kako nyumbani na kenda mahala mtu ahlul khairi inaweka yake nyumbani inaweka kabrie wala hizi shida mashati wekenda hapo kusoma dua kumba mujitu na kako nyumbani mbali kumba mujitu sasa chiwanda cha khairi au warithina wala hayathu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isabe kuondoka kulomba dua ka hapa na kenda kabrini ka mtume kulomba maghfira sasa mjita bisharama ina mtume na maghfira nyumbani mtume na ina milombe makuma kinafisha sitacho liwantu kukharabu zamani za mtume jabu tasali wa kukharabu Madina kuna kamrini kake sasa kana chiko kule wala pesa kiendera china na sisi nazo madhambi jakhsulu shafi'i liwa mujitu bi shafi'i na tawariasi kendera Madina china tashiko mlango kumzila mujitu shamize chitu shamizo isha karibu tumeniyo الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. على النبي Choondoka tasawe kwa toba tunasha mikono moja sina tawari ya misafira kama mtume kabrini kuondoka kulomba maghfira sinayo tawarie kaapa kuondoka kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam Baada salawati na istighfar kwa mujitu tukapisha na mtume naye kuondoka kwa maghfira. Sababu hakusali mwanadamu mtume ndiye msalile mtu ila wako malaika humwongezao. Waondoke Mungu isa sisi kwa kuje Mungu na msalile mtume iwa kwa malaika kwa bishara inayawao makukura kabilao na mpelekera Mtume sallallahu alaihi wasallam na maambia fulani ibn fulani isa usalilewe na mtume chambilona naye tukaona wala shize maghfira na yeye kusema maghfira na masiku ya Jumaa ichiwa hata haji malaika ba mtume yeye mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Masiku ya Jumaa yeye mwenyewe mtume kishiro bila wasita zote ahadithi zote sababu wanazuoni wapenzele ismu wa Mungu changia dhambi cha toba tasabata toba mbele mtawassul mtume na wasita. Masahaba wote labda hilo baada ya masahaba wafilo miaya labda hilo wafabadi wachisafira wachinda mtume sallallahu alaihi wasallam mtume filo wachigalgala kaki kabrini katika tafsiri Ibn Kathir zimu tumkasize mojitu kwamba wafabadi za kabrini kwa mtume ya Rasulullah jikasize mojitu katika Qur'ani na kichamlila walau annahum idh zalamu anfusahum واختاروك بدمور zao kakingilo dhambi jauka kawakhilave fastaghfirullaha wa maghfira nawe kama maghfira lawajadu llaha tawwaban rahima. Ya Rasulullah nileka kabrini nile na madhambi tukiro na kurombaka mojitu na nafisha na wewe mbele dua mojitu na nafisha Khtayi somero du'a na abiyati somero zamati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kapapo kwa mtu salih katika msikiti wa Mtume wale zizini اللحظة hii wachimona Mtume sallallahu alaihi wasallam Mtume anamwambia Imam Fabati umbashirile maambile dhambi afishiza mtu oshita kwa ndomo hiyo chomoka china mabatia mtozele china ifanyani shunaka chinteka chambata bishara dua ya wewe wazee wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambata bishara kwa wewe afishiza leo Mtume ndiye wasita ya ismu ya shida, ismu ya kurba, ismu ya madhambi, wasita vitu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ye sio kuambia hivyo ni sababu aqwa sababi ya Mungu kwa martaba, aqwa sababi Mungu zilikuwa kupata shafaa, zilikuwa afia, zilikuwa kurba kwa sherehe, sababu kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ambapo lazima madhia, lazima sali za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na dalili ni aya ya Qur'ani. Omuntu takhirilo takhambozotezo asifi maambile ndapangua aya ya Qur'ani. Sinaambile bin mbele ya msahafuni aya hii ripangure kaka msahafu yasiwamo mwake ndo naambira jabuza urafa. Lakini muda imo katika msahafu Yesu kukasire mpaka msahafu jibe sio mjibe ambaye napangura aya hii kana mimba inakata kwa mtume na ufadhila na udaraja kama ujitu kwa dhambi hafishoa kwa sababu haja mradi zote kupatikana kwa sababu ya mimba inakata la na wewe kashtanacho chitu ya kufanya ile kwa wewe ile mujitu hankuli tumewe kani kuondoka giza mujitu hankuli tumewe daraja hii kulli zamani maksuduwa salihina takuna wote wanakubali maqasaidi madhi ya mtume wana madhi ya mtume numaki wanasusika shafaa na mizao kwa jua kisoma leo bidria hiyo somoa takuna na kinenza madiha mtume akhiri kumalila nasusika shafaa ya mtume na mizao kwa jua sasa nitampata mujitu kwa ile ghafur rahim haiwi sawa sawa kama wewe peke kenda kwa maghfira. Basi ya ayuha alladhina amanu atiu Allah, atiu mujitu wa rasulahu na mtume lazima ni taa ya mujitu wala tawallu anhu sbaimu mujitu saada shay tawalli ni kwa Mungu lakini atakujazoa hapa ya jismu kakalbini so kwa Mungu mujitu na mtume tahadhari huyo kasa baada kasa tilawa zako bali tahadhari atawalli hapa maana bilqalbi nikana mtu mzelewe kufarabia chitu maana wewe nani ulistobrani lazima banyani la hawazi Mzee duguza zimaliza tunakwamba chini mzee leo genda kikushiza hatizo i'rad leo hiyo huwaweza kuya nakasa kubia mujitu nakasa kubia Mtume sallallahu alaihi wasallam makichilawa zako bali i'rad leo hiyo pele Mungu tunakutumikia mujitu bistahadharisha wala tawallu anhu anillahi wa rasulihi wa antum tasma'una na nakasa ya mujitu iskasa ya mujitu paramiro nakasa ya mujitu rebero nakasa ijawe lazile hawaze humo i'rad khatar romu jahil na i'rad sasa jahil ni mtu hakisi masababu bashawa i'rad ni mtu na iwa nakumbuka inasola kila hawaze sijui شيء يقول في hatizo khatari jannah mwenzio kana wewe tukira amri ashkala kitu na Rabbul Alamin awamirize la hawazi majibu ni khatari iba duniani mi'riri watu kumongo na awamiriza majitu duniani mi'riri akhira mi'riri mjadde wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka bishara chilawa tuko sata za majitu faramiro chilawa zako mbali ni maisha iriri mashakili na kubauda ima mujitu takusalitira mkeo, ima mujitu takusalitira wana wa kulipa, ima mujitu takusalitira jirani wa kulipa, ima mashakili ya khariji, ima mashakili ya dakhili, betamkini hupati maadama nakhtelezona kuona kukusato zako mbali nene tubalani maisha tumbanka maeneo nayo hata wamutu milioneri na pesa tamkini huwana hicho watu kuhangaisha sharia mujitu. وقال تعالى واطيعوا الله ورسوله تعلموا وجهكم زد آية ذاك شر مطاع لعلكم حقيقة ترحمون تكون حسنا بلا طاعة رحمة مجيد عليكم رحمة لمنامبيه يكون رحمة يا خاصة يا خواصي يكون رحمة يا عامة رحمة يا عامة مكافر إسلام حيوان موجود إذا إجلاوة قدر منفعته إذا إجلاوة كافر منفعته إسلام منفعته إسلام طاعة مؤمن إسلام عاصي قدر منفعته نور إجينا قدر كافر نكرم منفعته إسلام خالص نكرم منفعته وعاصي نكرم نفعته يبقى رحمة hiyo mujitu meneta lagatilile maadamu ndiye chilesero hata ajali ishkoma sababu ya siku kuinshiriza meneta kitakishwa lakini rahma khasa haiko ya ahbabu zamene wayo tenzero nafahati karamati madadi anwari khair zote za fazinko sirinre ichi wawe tumo katika taa ya mujitu ichi wawe tumo katika taa ya mujitu kwa tamika kuondoka tapata karama tapata nafahati tapata anwari hayatan tayyiba tapato hiyo simere betakuisha maisha kubanka hata ajalao ishkoma au ni maisha menyewe balani kulli mundi nesero hata yajondoka shkoma wakati wa shiba mujitu yomtirakanane mtosi lakini mdobe rahma khasa mujitu wala yanalu ahdi adh-dhalimina ahdi ya mujitu khairi ze na nafahati ze na neema ze watu madhalimu azwakum bitashana isa kwa bisamueli zamani waliko khairati zaliko katika bahari hizi khairati kana silawa kazibatera tamu dora swali katika maduri haya risika na kachitwa kachingira gari mimi kwa tarashidi kachingirani gele chilawa apa na iziwa apa na mafuta sehemu na mashtakia tuchinzoa khairati zote kama duridu tusi zaiko neema sila wakazizo chingayato madurini mbele mbele hizi arzaki kana haka zake maduru chintaki zintu tasitalowa wajitu kamar kasani watu awariko na wariko kama kakataa majitu hizo lakini isa mwenyewe zote funzile kasani kasa wanadamu fawamu kakataa maisha ya iriri tulisema sawa wa atiu Allah wa rasulahu ta'limu jitu na mtume wala tanaza'u khalifanani fatafshalu Takuondoka takutoka ishari. Ishari ndio maana itatoka khilafu katika muhimu. Taa ya mujitu ndiyo kulesanya watu. Taa ya mujitu sababu qalbi izza madamu haku qadru kizresanya na Rabbul Alamin. فألف قلوب بين قلوبهم وجئت لهم تعليقا لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم. وهم دين مدام يكامية وشلاء وصل غزرتي كل وجه في كما ينزل وظلم ما ينزل كل وجه مرتا غير كما تعدوه بل جميع قصد في قوالي حقوا ولا سنيزو يفنزو إخوة وحده إلا الإسلام وطاعة المجيد. Na isaka nasije nasulana mujitu koyaya Qur'ani koyaya sisi chaondoka shika taa ya mujitu sisi kuondoka khalifana mene uko tayari mene kabisa kulesanya sikupendana lakini shiza kumtia mujitu ishtuka khilafu katika kitu na fasharia kuli maliko khilafu na fasharia kasani taa bisa nasulana kumtia mujitu hata kakasafa kuna watu wana khila kusishoa قلبي manzina nufur kul ma qalbi yako inamkahata au inamkahata zote hiyo sababu ya nini huwa hachina taa ya mujitu muda tamtii mujitu na mtume wala tanazau sarfani sababu taa huwa watu kushikamana bila taa huwa tanazu'i watu kudana wetu wacha mfashale tumaliza adui huyo hufaidisha adui huyo hufaidisha watadhhab rihukum na huwa yinu imalize sasa kuona dola inapatikana ona kwa kuomba na fahamu inapatikana kasani shaku leo na fahamu kuyochitika katika taa ya majid kule moni ganasi na kumrachiti disai kuondoka khumira rais mulawe nafsi sina mala kubayana kubigo sidika kitu hicho na kimpigira kitalila mawaziri ya mailiwano na kama pesa wanakingira kabisa maana kuondoka na ukurisa pesa zao wanaondoka na kuondoka wakiingia taa ya mujibu fanya kazi wa jilai rinda na ule usoko mka Mungu tu hawailani illa ushapatikana watu kwa wanakiingia masukuli wanahara kulisha taa ya mujibu au ndio mujibu katika kalbi zao kila na labda tujingine watadhhab rihukum huwa yenu itakuzura wasbiru sawratani taa ya mujibu sasa sababu adui nyingi taa ya mujibu kakana kwa doa ni sahali nafsi mukituma mu'min haikukhirini taa شيطان خيرني طاعة هوا نفسي خيرني دنيا هي مسبار هاي خيرني طاعة المجيد أدوي الناس يكو ناس ضد طاعة المجيد شيطان na nafsi hawa na dunia شو hizi kulana nazo ukhatir shika taa ya majid nafsi sasa bashari nafsi sasa mahala bashari mahala lahwi wakati wote kumaliza hapo nafsi hakiri mahala khair kila kalam khair Shinga Allah Mungu shika kwa mujitu na taa ya mujitu na sabri kwa khalifa wote au kwa wale kwa khalifa. Inna Allaha ma'a sabirin na mujitu kwa pamoja watu sawaratu ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u rasula wa ulil amri minkum na waje ulil amri wa tabi'u zinu au wati'in minkum kana islam fa in tanaza'tum fi shay'in kana shay'un khalfana farudduhu rudani ila Allah wa rasul marji'i kama mujitu na mtume kitabu Allah na mtume sallallahu alaihi wasallam mtume chako ziko hadithi zile ismu wa khilafu shtuka jawabu shtuka mujitu kisharama rudani karka kitabu Allah wa sunna rasul amali zitu haraka zitu zinafikana na hiyo na mujitu watumile watu rijal ahlu taqwa ahlu ilmi ahlu istinbat mujtahidina soto hii mtu maendeleo awaje mujtahidina wa kumira daraja ijtihadi wa pekera khilafu hiyo ndio watafanya istinbati ya kitabu Allah wa sunna rasulih zote vinachangia. In kuntum kanani tu'minuna billahi kanani mu'minina mujitu wal yawmil akhir dhalika hiyo ni kurudaka kachocha mujitu khilafu zimu zote zitaturuko kurudaka kachocha mujitu ndio kheri yenu wa ahsanu ta'wila marji'i yenu na mustakbali yenu ndio sura sote zingine. Inma kana qawlul mu'minina idha du'u shifilwa mu'min Katika kitabullahi wa rasulihi na sunna ya mtume wetu viloa liyahkuma bainahum wa hukumu wa chuo cha mujitu an yaqulu sami'na wa ata'na. Leo nasuloa watu muumini wa mujitu ndoni kinendeleni kihukumeleni chuo cha mujitu na hadithi za mtume nasula wenyewe kwa sami'na wa ata'na, lakini mujitu watumile watu kwamba chuo cha shadrowe kimbiloa isa ya haku dola Islamu na kwa chuo cha mujitu isa. Sasa wanze wazungu wafahamishize watu kuwa chuo hichi bali watu mutakhalifina mtu tunakuwa chini chini mtu mutakhalifu kwa chini wilo ilmaniyin kwamba lawanganya siasa na dini lawanganya dini ni chini mbali rasala ifungile jile siasa na mjini mbali na siasa bila dini haineni. Mtume sallallahu alaihi wasallam zote tuna mwenye siasa wale mwenye dini wale ukamia wale la budda mbilize mtu muumini asabata samina wa ata'na wa ulaika awliyahuhumul muflihun ashkasa wal waliyyu wa.
Alhamdulillah. Naam ya Mujitu subhanahu wa ta'ala nkurunkuru wasitimo katika mwezi wa Ramadhani. Chimala Mujitu subhanahu wa ta'ala shukari afia china khadira kufunga. Chimala Mujitu subhanahu wa ta'ala kupele tawfiki na khadira kalanta ndani ya nyumba Mwenyezi Mujitu subhanahu wa ta'ala. Leo kamu hata mara zingine sala hawasali na ni Ramadhani katika wengine hulala hata munti ulinde chadinoa tamambira ichadinoa ndio nondola, lakini alhamdulillah chawe Mujitu subhanahu wa ta'ala kukasirize kwawe uko katika nyumba ya Mujitu subhanahu wa ta'ala na taa na fanyo ama ibada ya Mujitu hipendo somo. Mtume sallallahu alaihi wasallam dire man sama yawman fi sabilillahi ba'ada Allahu wajhahu minan nari 70 kharifan. Mundu tafunga siku moja na kumero radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala na kurasha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ba'ada Allahu wajhahu minan nari 70 kharifan, miaka 70 Mujitu tafanya baidi na mulon na moi katika rahma za Mujitu subhanahu wa ta'ala za shekhi na kuadhiruni tauba iko neema nkulu kuwawe gafile magafu ayo meneo peleko muloni anzele fanyize jawabu magafu ayo menewe istahiqa peleko muloni. Lakini Mujitu subhanahu wa ta'ala diwatubu ila Allah jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Rudani kama Mujitu subhanahu wa ta'ala na Mujitu subhanahu wa ta'ala wechuruda inna Allah yuhibbu at-tawwabin, huwapenda zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam tomele mfano waliko mtu moi tukiresehe na kenda katika safari yetu ke kila chintu che pakililangamila chakujache enze mahala maturi cha kumuntu nako haku mahala ikulawila hapo enzele ingile usizizini shkhadaraji si shfungula mato ngamila hapo na kabiloko furile mara mbili yakanda mbele zimawe murugu mingiro nini baada wakati jisio nako ngamila we tukirijeze kwa ndani ni hapa takuwekeza kumuntu sina pesa kila chintu cha jimukarka hapo kivushile mimi nikufa tu hapa, lakini mara ghafla jisie ije nako suyutimilila kafuraha nyingi yadire Allahumma anta abdi wa ana rabbu moja ni mtana na mojo ndimi kafuraha nyingi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu mtana chiwaye rudileka mujitu hufuraha zaidi zaidi oyo kidarateni neema nkulu na tena rahmaze mujitu subhanahu wa ta'ala chimo mezi ya maghfira mezi ya madhambi husamehowa chiwa muntu tasamehowa Ramadhan na kwa dalili kusamehowa chimnombeni mujitu subhanahu wa ta'ala. Na tena karka rahmaze nkulu ni kwaye humpenda uje muntu huleta toba.
Mujitu subhanahu wa ta'ala yuhibbu at-tawwabina, awaje watu rudorudo kila mara kama Mujitu subhanahu wa ta'ala kuleta toba Mujitu wapenda na nkochi wawe nikakalila badilishie rekere yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, ziovu hizo taflana kwa kufanyiliza zenu zina sababu yawe kaendela katika janna. Sali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Kodhelelo moi karka siraha nkulu ya sitinayo na sila bainana wa baina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moi muke walikomambile shekhi Mtume maana mwambie enda ka shekhi maambile mame ni maridhi nakhsula kurangalowa baada yaye kwenda shekhi ile mambile nayo ni mame adie ni muke na ni karibu yuzi karibu tusho Misra hata somi yaka ya masahaba yuzi karibu enzele adie ni mendelele mambile mame nayo ni hadile lelo tatu misinamona Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi fanyizeni ya imambile mehumona kila munti mambie kila munti mehumona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh chimambia maridhi mkuru ndimi si wewe shipendira gani yawe hufanyo yawe hukhadira kwa namuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kila munti mambile milimila halpumuziki bami huwa namsalla Mtume sallallahu alaihi wasallam kawidi namsalla Mtume chimaliza kazi za khadara limila lakinenda namsalla Mtume sallallahu alaihi wasallam naye Mtume sallallahu alaihi wasallam tukulika humilila humona kila munti huwa namuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mingine ngala mtu kubaidi na sali za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikomoi rosele nasibu mene Mtume sallallahu alaihi wasallam mene Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah iwe nakuniwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesikhisi saondoshele murugu enzele kashukuru misikitini mwambie shekhi murugu leo yakanda ni furaha ni mene Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya pili lakini huzni ni kuamini muzize na mimi weta sikhisi mambile kaifa ilaqa na sali za Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ma pigisi tudhukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi lakini sina kuamini auradi khassa sallam Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwambie basi dadharata kanza leo fanya auradi khassa salli Mtume sallallahu alaihi wasallam isa shekhi tambiro huwa kwa malaika na kenda na mpelekera na masiku ya jima wa Mtume sallallahu alaihi wasallam enele na kisikoleko dadharata kila mtu fijiri na masiku fijiri na masiku chiwa mujitu tena kukasirize kumona inshallah mujitu ashasirize wote inshallah hadire cho kukasirize muze swali hiyo hiyo anzize tena msalla Mtume sallallahu alaihi wasallam masiku fijiri masiku fijiri chimona Mtume sallallahu alaihi wasallam mene Mtume ambaye ya Rasulullah nakuniwa mambe nini kizakhiwa mitiwawe sala zo kila fijiri na la pili na kuletelwa na kila jima mimenewe na kukaso nijizai chizakhiwa chidadarateni inshallah ya ahbabu fillah na hayatu sahaba na leo tutakodhera sahaba mkulu walikuwa ni katika spendo za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moi min aluzama wa waliko ni kuwa hata shetani chimona jibadilandira ni moi katika mashujaa wa Waislamu na kabilowa na kasababu ya ipatikene fathi nkulu na izzi nkulu katika Uislamu na kambilowa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiye law kana ba'di nabiyyun law kawa ukumtume la kulawa baadaya lakana Umar ibn al-Khattab sula kwa Sayyidina Umar mimi mtume wa misho law kawa ukumtume sula kutumawa baadia basi sula kwa huyu ndiye Sayyidina Umar ndiye sula kwa.